Sasa mna kazi kubwa ya kuijenga makao makuu ya halmashauri. Serikali imeleta bilioni 1.5, bilioni 1 na milioni 500 ili jengo la watumishi lianze kujengwa. Tutaleta na fedha, tutamjengea mkurugenzi nyumba. Tutaleta na fedha tuwajengee wakuu wa idara nyumba. Tutaleta na fedha tujenge miundo mbinu mingine. Na tumeanza kuleta kuimarisha huduma za afya. Tumejenga kituo cha afya makao makuu ya halmashauri ya wilaya. Huu mji nimekuwa napita pita, nilikuwa sijapata fursa ya kusimama hivi. Ni mji ambao nilikuwa nauona unakwenda unakuwa kwa kasi. Tena mna bahati mmepata makao makuu na ulinzi huko hapa hapa. Jeshi la polisi lishakuwepo muda mrefu. Hii ni fursa kwenu. Tumieni fursa hii aliyowapa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kujijengea uchumi zaidi ya mlio nao.
Katika uchambuzi ikaonekana vijiji vyote 91, asilimia 90 vinaweza kutumia shilingi 3,000 wakiamua makao makuu yawe ni Mkata. Halafu asilimia ile 10 ikawa inakwenda gharama yake mpaka shilingi 5,000, 6,000. Yangehamia Kabuku au Segera, gharama ya vile vijiji ingetoka gharama ya mwananchi kwenda kupata huduma shilingi 3,000 mpaka shilingi 10,000. Ndio maana madiwani kata ya 27, 26 walipiga kura kuchagua makao makuu yawe Mkata, na umoja na umati wa wananchi huu unaonyesha kwa nini makao makuu yameamua kuwa Mkata. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, simama kifua mbele, umeshatuletea fedha za ujenzi wa halmashauri na jengo limeshaanza kujengwa. Kwa hiyo si muda mrefu wananchi wataenda kwenye jengo zuri kupata huduma.
Kubwa ni hiyo huduma ya afya. Watoto wetu wanateseka, wazazi tunateseka, tuna sehemu maalum ya kujifungulia. Kwa hiyo tunaomba tukipata hiyo fursa ya kujengewa kituo cha afya tutafurahi sana, maana hatutaenda tena Korogwe, Weza. Hiyo ndo kero yetu kubwa.
Walivyoahidi. Tunakuomba Mheshimiwa, mji unakuwa mkubwa, tungeomba kwa ukubwa wako Mheshimiwa, tuna kipande hapo cha mamlaka ya Mkonge kwa ongezeko la watu wa kijiji cha Mchungwani, tukuombe utusaidie, utupatie kipande kidogo hicho hapo kibebwe ili kiweze kukidhi wakazi wa kijiji cha Mchungwani.